Salama kabisa, wameondoka na point 2 Azam Football Club na tunawapongeza kwa hilo. Msimu huu ni mechi ya pili hii tunapoteza, kwa maana yake kuna darasa zuri ambalo walipitia wakafanya search yao vizuri na wakaweza kupata matokeo dhidi yetu. Haikuwa game nzuri sana kwa upande wetu, tulikuwa tuna tension kubwa kuanzia kwenye technical staff kwenda kwenye players. Hizi mechi kubwa zimefuatana hapa, lakini pia ukiangalia tumecheza mechi nyingi back to back, kuna kind of fatigue ambayo pia iliingia kwenye timu, tension ya mechi ya kimataifa inayokuja. Kwa kiujumla haikuwa siku nzuri kazini kwa Young Africans. Tumekubali matokeo, tunajipanga sasa kwa mechi ya Mamelodi Sundowns ambayo tunaamini tutarudi tukiwa kamili kabisa kupata matokeo mazuri ya Benjamin Mkapa.
Kuna pressure labda inaongezeka sasa hivi kuelekea kufukuzia ubingwa tena.
Hakuna pressure yoyote kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi ninavyozungumza bado Young Africans atakuwa anaongoza ligi. Kwa hiyo hatuna pressure yoyote sisi, hatuna pressure yoyote kwa maana ya michezo iliyobakia ni mingi na tuna uwezo wa kukusanya pointi nyingi zaidi kuweza kutetea uchampioni wetu. Kama tutashinda mechi zetu na kesho mechi zao, maana yake gap imepungua sasa kutoka 7 kuja wa pili ambaye anashika nafasi ya pili ambaye gap labda pointi 4. Kwa hiyo pointi 4 bado ni nyingi, kwa hiyo haiwezi imetoa njiani kabisa leo. Tulikuwa tunataka tushinde mchezo kwa ajili ya kwenda mechi ya kimataifa gap ikiwa kubwa kabisa. Lakini wamejiandaa vizuri, matokeo tunawapongeza, tutakutana na mechi zinazofuatia za ligi. Ila sasa hii focus yetu sasa inakwenda kwenye mechi ya Mamelodi. Hii mechi unajua ilivyokuwa inakuja itengenezea tension kidogo. Hawa Azam ni wagumu na wao wametake advantage ya pressure yetu, wameweza kupata matokeo mazuri. Tutakutana nao inshallah wakati mwingine. Inshallah.
Asilimia kubwa mechi zenu za kimataifa mmeenda mkiwa na morali nzuri ya ushindi, labda leo kuna namna itawanyong'onyeza.
Hii sasa imetuongezea motivation zaidi. Yaani hii imetuongezea motivation kwa sababu wachezaji wataondoka hapo wakijua mashabiki wanachama Young Africans wamewasamehe kwa leo, lakini wanakwenda kwa kubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ikifika mechi ya Mamelodi mtaiona Yanga ya tofauti kabisa ambayo imekuwa na motivation kubwa zaidi. Niwakumbushe last season tulipoteza goli 2 hapa na Simba, tukaenda away Rivers United. Kutoka kupoteza mchezo kama hivi inaweza kusaidia kuboost motivation kuelekea mchezo mkubwa kama Mamelodi.
Ripoti ya awali labda kuhusiana na Pacome Zouzoua.
Nitakuwa muongo, sijazungumza na daktari, nimetoka jukwaani nimekuja hapa. Nafikiri baada ya muda tutakuja kuwapa taarifa kamili ya Pacome Zouzoua majeraha yake hapo. Lakini pia nimeona amepata majeruhi. Ndio hiyo nakwambia mechi kubwa zikipata hivi kuna tension fulani ambayo inaweza ikapunguza ufanisi wa baadhi ya wachezaji, lakini pia kukamia kama hivi kukaumiza baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo baada ya Pacome kutoka, nyinyi wote mnajua mpira ni kama players walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa wasiumie zaidi, pengine ukaukosa mchezo mkubwa. Kwa hiyo sisi tunaojua mpira tumeelewa na tunajipanga kwa ajili ya mechi kubwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Asanteni.
Mmepoteza dhidi ya Azam leo, mipango na mikakati ikoje kama klabu?
Hii mechi ya leo imekwisha. Focus yetu sasa hivi ni tarehe 30 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hakuna focus nyingine zaidi ya hiyo. Hii ni ya ligi na ligi bado michezo mingi. Tukipoteza na Mamelodi maana yake tumetoka. Huku kwenye ligi kupoteza una nafasi ya kufanya vizuri mchezo unaofuatia. Kwa hiyo sasa hii focus yetu kama Yanga ni kwenda kwenye mchezo unaofuatia. Hawa Azam wako wangapi wanaoshangilia?
Kikundi cha watu, watu ni wengi sana.
Hamna. Naona kama watu 13 sijui.
Mpaka wakota mipira leo, mpaka wakota mipira.
Watu 10 wameenda mjini leo, acha wafurahie ndugu zetu hao.
Acha wafurahie.
Ba, asanteni. Wala nyinyi mmefurahia pia leo Yanga fungwa.
Bwana, mimi naomba niongeze.
Mmekuja mnachekelea.
Hatujafurahi, isipokuwa tulikuwa tunadhani pengine mkikula nyoya.
Haya. Hapana, tupo sana sisi wakubwa mno.
Unajua hivi vilabu vingine vya mpira vipo kama gari la taka, lisiponuka basi litaharibika njiani.
Hatuwezi kukimbia vitu hivi. Tupo sana sisi.
Kwa hiyo.
Tutakutana tarehe.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.